Asubuhi asubuhi hivi mara nipigiwa simu mjomba wangu amezidiwa. Mjomba wangu amezidiwa, nani kupigia simu?
Alafu mwalimu, naona unataka sana kunifuatilia kuhusu mambo yangu.
Eh? Yaani wewe unanionyesha kidole mimi? Yaani mimi nikufuatilia mambo yako alafu unanionyesha mimi kidole mwalimu wako? Hivi una akili timamu wewe? Hivi ndio zako?
Nisikize nikwambie mwalimu, kila ulichokiona pale naomba ibaki kuwa siri yako, nisisikie kwa mtu mwingine yoyote. Umenielewa?
Beba, kwa hiyo sio hela.
Hiyo ni hela.
Hiyo ni nini?
Hii ni hela.
Hivi wewe una akili hiyo ni hela?
Hela kama ni hela.
Ile si jiwe hili.
Hii ni hela.
Hilo ni jiwe.
Hii ni hela hii.
Hilo ni jiwe, hebu weka.
Hii ni hela hiyo kweli.
Sasa kama unataka nikuaminishe hilo ni jiwe.
Mtu una akili eti? Eh?
Subiri sasa nikuaminishe.
Una akili. Hiyo ni jiwe. Hiyo ni hela.
Si nilikuwa nakwambia uamini wewe.
Aisee, sasa tufanyaje?
Hapo si umeniamini. Sasa mimi sina hapo cha kukusaidia. Huyo mtoto anaogopeka sana hapa shuleni. Na kama unataka kumfuatilia usimfuatilie. Mwache hivyo hivyo. Ila hili ni jiwe, amekudanganya.
Kweli ni jiwe.
Na usimfuatilie huyo.
Aisee. Basi sawa.
Mfuatilie, usimfuatilie.
Nataka kumsaidie.
Usimfuatilie huyo mtoto. Yaani ukimfuatilia, yaani usimfuatilie, ila baba umezungumza vizuri baba.
Habari jambo. Naomba kanitie mwalimu wa darasa la sita, mwalimu wa darasa.
Oh, mwalimu Kipara.
Naomba kanitie. Sawa anko?
Haya.
Haya. Mwalimu.
Habari mzazi.
Safi, habari za majukumu.
Safi, habari yako?
Safi tu mwalimu.
Karibu sana, karibu sana.
Okay. Asante mwalimu.
Ndio.
Nilikuwa nimepita pita hapa nikakaona kanafunzi kamoja nikaomba kaniitie mwalimu wa darasa la sita.
Mimi ndio mwalimu Kipara, mwalimu wa darasa la sita. Ulikuwa shida gani?
Mimi nimepita hapa kuulizia mahudhurio ya binti yangu.
Binti yako ni nani ambaye unataka kujua mahudhurio yake?
Anaitwa Kadogo Samuel.
Kadogo. Wewe Kadogo unamhitaji?
Yule ni anko wangu.
Wewe ndio mzazi wa Kadogo?
Mimi ni anko wake.
Mjomba.
Mjomba wake.
Ah, wewe ndio mjomba wa Kadogo.
Ananiita mimi anko.
Oh, Kadogo hapa yupo. Mimi ndio mwalimu wake wa darasa. Tulikuwa naye darasani hapa.
Nataka nijue tabia yake hapa shuleni ikoje.
Tabia?
Kuhusu tabia yake.
Kwa sababu tabia za Kadogo ni nzuri. Ni nzuri kabisa kwa sababu Kadogo hana shida yoyote na hana tatizo lolote. Kwa sababu gani unauliza tabia zake? Kadogo ni mwanafunzi, anasoma vizuri, hana shida yoyote. Tatizo nini? Unataka kujua nini?
Nishawahi kufika hapa shuleni na nikafika ofisini na nikaongea na walimu. Kwa sababu niliitwa kuhusu huyo huyo binti. Na nikaambiwa kuwa tabia zake sio nzuri hapa shuleni. Anajibu walimu ovyo, hafanyi mitihani, haingii hata mazoezi ya darasani, yani kila atakachoambiwa yeye mbishi mbishi mbishi.
Pia nimepita na kwa rafiki yangu. Una uhakika?
Sasa ameniambia kuhusu hili swala. Sasa nikaona ni vyema nije nionane na mwalimu wa darasa ili niweze kujua tabia ya binti yangu. Sasa nashangaa
Labda nikutoe tu hofu, mimi ndo mwalimu wa darasa, nikwambie tu kwamba kwa swala Kadogo halina shaka.
Sasa hizi tuhuma za kuwa ni mtukutu hapa shuleni sasa zinatoka wapi kama ana tabia nzuri?
Mtoto mwema kabisa na sio mtukutu. Kadogo ni binti mzuri, ana tabia nzuri hapa shuleni, hana shida yoyote. Mimi ndo mwalimu wake. Labda vipindi vingine, lakini kipindi changu anawasili vizuri na anasoma vizuri na ana majibu safi kabisa darasani.
Hana shida yoyote.
Hana shida yoyote kabisa.
Hata kwenye attendance, mahudhurio yake
Ni vyema. Yupo. Hana shida. Ni kutoe tu hofu, hakuna tatizo yoyote. Wewe ndio mzazi wa Kadogo?
Ndio mimi anko wake.
Ndio mjomba wa Kadogo. Sawa. Kwa heri.
Basi mwalimu, sawa. Kazi njema.
Mzee, karibu tupo rafiki yangu.
Asante bwana. Bwana, mimi nimepita nikuone kwa sababu na siku sikuoni kazini. Sasa pale garage mwanangu kila wakati wanaulizia kuhusu wewe, lakini haonekani.
Ni kweli ndugu yangu. Ndani ya siku mbili tatu hizi kiukweli nilikuwa naumwa sana. Yaani sana rafiki yangu. Yaani huwezi amini, mpaka leo hii nimeamua shemeji yangu kumsafirisha kumpeleka kijijini ili nijipange upya ndugu yangu.
Ndio maana mimi kazini kwa sikuoni. Na mimi nikasema leo siwezi. Yaani sikuisha sijaja kukuona.
Ila kitu ninachokuomba ndugu yangu.
Lakini hapo tena kwenye kumsafirisha shemeji unanishangaza. Sasa ni nani ambaye atakuwa msaada wako wewe pindi ukizidiwa humo ndani?
Hivi wewe unaonaje kukaa nyumbani bila kazi? Una mke anakutegemea. Alafu isitoshe mwanamke mwenyewe ana kazi. Wewe unaionaje hiyo? Tutaishije hapo nyumbani? Kwa sababu hali yangu imebadilika kabisa.
Lakini mimi sidhani kama ina mantiki kubwa sana wewe kumsafirisha nani shemeji yangu ikiwa bado kiafya hauko vizuri. Sidhani kama uko sahihi.
Ila nachokuomba tu uendelee kunilindia nafasi yangu ndugu yangu huko.
Kuhusu hilo bwana usijali. Sasa ndo maana mimi nilikuwa najiuliza, mimi nilikuwa nasikia sikia tu unaumwa. Sasa hizi siku tatu hizi zimepita sijakuona. Nikaona ni vyema nije nijihakikishie mimi mwenyewe.
Ila nachokisema uko sahihi. Lakini ilibidi nifanye hivyo maana nilikuwa sina ujanja mwingine tena kabisa rafiki yangu.
Lakini dawa unatumia?
Dawa natumia ndio.
Jambo jema. Tikio utumie dawa ili uweze kurudi kazini. Si unajua mimi pale niko mpweke na wewe ndio rafiki yangu ninayekutegemea.
Alafu kuna habari nazisikia za kuhusu huyu Kadogo.
Habari gani tena?
Nafikiri bila shaka huyo ni anko wako.
Ni anko wangu ndio. Sasa wewe mwenyewe unamjua jamani, eh?
Ndugu yangu, una balaha. Yaani una balaha.
Unajua Mzenji, yule anko wangu hayo matatizo aliyoyaleta nimeshaenda kuongea nao walimu. Na nikarudi pia nikaongea naye na yeye pia.
Na akaniambia haiwezi tena kajitokeza kitu kama hicho. Kwa sababu kule niliambiwa kwa hafanyi mitihani, anadoji darasani haonekani, yani ni anajibu walimu ovyo. Lakini nikishangaa yule mtoto hizo tabia amezitoa wapi? Kwa sababu nyumbani sizioni. Yaani nyumbani mimi ananisikiliza kuliko na anafanya chochote kile ninachomwambia. Sasa nilipoenda shuleni nikakutana na hayo mambo, kikweli nilichoka.
Kuna hivi vibinti hivi vitoto vya huyu mzee nani huyu? Huyu jirani yangu huyu.
Mzee Kanongo.
Huyo huyo. Bana, vinasema Kadogo shuleni ni upepo, yaani anapotea ni kuhangaisha. Yaani mtoto atulii, fujo, vurugu ndugu yangu. Sasa huyu mwanafunzi si ndio amekuwa mwanafunzi jeuri sasa huyu. Ukisikia mwanafunzi jeuri ni anakoromea hadi walimu. Sasa mtu amefikia tu koromea hadi walimu, wewe tena sio mwanafunzi.
Lakini mimi najiuliza anko wangu hii tabia ameitoa wapi?
Sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume, na ukiwa kama mtoto wa kiume, yule ni mtoto wa kike. Inatakiwa umfundishe. Usipomfundisha wewe ndugu yangu, sidhani kama kuna mwingine wa kumfundisha. Kama walimu wake ndo hao wamemshindwa ndugu yangu. Yaani tumia njia zako zote uweze kumfundisha ili akae kwenye mstari.
Ina maana unataka useme kuwa nimpige au? Kulea.
Sio kupiga. Alikwambia kwamba kupiga kuna kufundisha nani? Yule nitakiwa unamfundisha maneno ya sumu.
Sasa kama unamwambia kwa mdomo asikii, bado anaendelea kufanya utukutu, unadhania unafanyaje sasa?
Sikiliza Malema, wewe ni mtoto wa kiume na yule ni mtoto wa kike. Tena hata kwenye kiganja chako nafikiri ajali. Yule ni kuzungumza naye, hebu mpange, mfundishe. Bila hivyo huyu mtoto huyu atakusababishia balaa.
Na kweli yani hili ni balaa kabisa. Hii ni balaa. Sasa sijui nimrudishe kijijini kwa shangazi.
Hivi huyu mtoto kwa akili yake unayoiona huyu ni wa kurudi kijijini huyu. Huyu. Kadogo.
Na yeye alishakataa kabisa, yani kwa shangazi hataki kwenda.
Kwanza kitoto kutanacho njiani kinatembea ni kibabe, kwanza kimekakamafu njia nzima kimejaa chenyewe tu. Yaani
Lakini huwezi amini mzee, nyumbani yule mtoto hana shida kabisa, yani ni mtulivu kabisa. Yani hana shida.
kwanza tunaongea kama wazuri ila hilo ni balaa.
Lakini mimi nitajaribu nizungumze naye tena bwana. Na wewe utumie dawa bwana.
Wewe unajua kazi yangu kumale soke sanga na mala namaliza kabisa.
Utumie dawa ili uweze kukaa sawa uje kazini, au sio?
Lazima nikae sawa ila kazini nilindie nafasi.
Usijali, mimi nitaongea na bosi kama nilivyokuambia. Basi haina noma, mimi ngoja nifike nyumbani.
Sawa ndugu yangu, ngoja mimi nipumzike.